Zinasambaa kwamba kaoa, hajaoa, si nini. Kwa hiyo labda angeliweka wazi hilo.
Nadhani tulikuwa tushafunga kipindi cha maswali.
Ulisema la mwisho, ulisema la mwisho.
Ah, nilishafunga. Nilishafunga.
Ah,
Naweza nikamjibu, hakuna shida.
Eti.
Yeah, I haven't, I'm not married yet. Yeah, I'm waiting on God's time.
God's time.
He's waiting. Right?
Yes.
Nadhani inatosha sana.
Yeah, but sijaoa, if that's what you wanted.
Nadhani inatosha ndugu zangu, tunawashukuru sana waandishi wa habari.
How the journey was. Safari yetu ilikuwa nzuri sana. To thank RwandAir for giving us the opportunity to fly with them, for supporting this event. They did, right?
Yes, they did.
Yeah, and they always support our travel for sure, even back home. And so thank you, RwandAir. It was amazing. It was definitely amazing.
Thank
Yeah, uliuliza tena what songs are being played in Rwanda most? I think we love Tanzanian music for sure. We love your color. We love the sound you guys have, and ever since, actually, from since I was a kid, I used to listen to Tanzanian music, and I got inspired from there. Even I was talking to Rehema, I was telling her how much I was, before I even started singing in Swahili, I was watching so much your music here. So you inspired us, you inspired our journey, and how far we are today, I'm pretty sure Tanzania has a big impact in not only for Rwandans, in the whole region. So we are so thankful for you. We listen to Rehema, we listen to Dr. Ipyana. There's this new, I don't know if he's new, but I love him. What's the name? He was actually Zororo.
Zoravo.
I love him so much. There's Bella, there's Rose Muhando. There's a lot of them. We love them. We love them, and we play their music so, so much. And if I have to count how many songs that I listen to, I can't finish it. There are so many. So, and there's another choir, Essential Essence of Worship.
Essence of Worship.
I love them. I listen to their music so much.
Yeah.
Personally, and many more of Rwandans, they listen to their music. So we love your music. Yeah.
Thank
Oh, there's someone who asked which artist am I willing to work with? Who asked the question?
Yule dada aliuliza swali. Dada aliuliza swali kuhusu
Oh, you wanted to know which artist I want to work with?
yeah.
I don't know. I wish I can work with everybody because they are all amazing. They're really all amazing. But for sure, for now, my sister will be like, Rehema will definitely, yeah.
Labda hapo hapo niongezee sasa, nimekumbuka Mkuyama.
Yes.
Unaonekana kwenye kuongea Kiswahili una shida, lakini kwenye uimbaji uko vizuri zaidi. Labda ni changamoto gani unapitia au una mwandishi special ambaye anakuandikia muziki?
Okay. I was expecting that question. Now, maybe I will answer that. Eh? What song of Rehema do I like most? This is very, very easy because the first time I watched her music was I was in Canada. I was on tour in Canada, and I listened to a song called Chanzo cha Uhai Wangu, and that song blessed my heart so much. And I love the verse that says, Nimejifunza, I've learned to live in every kind of situation. And that song really blessed me. And I played it so many times, so many times. I can't even remember. The whole day I was listening to the same song and I was blessed. Since then, I started following her music. Like I know even how to play many of her music. So, you know, so I love many of her songs, up to the latest one. So yeah, I love all her music. And for your question, I was born in Congo, in South Kivu. We speak Swahili there. We speak Swahili, not Tanzanian Swahili. We speak our Swahili, which is mixed with our local language. So that Swahili is not Swahili Sanif. It's not Swahili anybody can understand. So when I write a song, I write a song in my own Swahili, our Swahili. And then for a better understanding, I have friends in my team. We have people who speak Swahili, so we can help to change some words for you guys to get the message.
Okay. Yeah.
Because if I use my Swahili, you won't get anything. So I have people who help, but I write song in my Swahili, and then we translate again in Swahili again. So that's how we do it. Yeah. There's a question that I really didn't get to write, so maybe you can repeat for me.
Yes, kwa Tanzania yetu ya leo tuna mkakati wa masuala mazima ya utalii. Ukiwa kama mgeni katika taifa hili, ni vivutio gani au ni maeneo gani ambayo kwako yanafanyika baraka na Tanzania yetu?
Did you get it? If you were to say what do you love in tourism, because Tanzania is a tourist country, so what exactly would you say that blesses you in terms of tourism?
Oh, yes.
Au kwa kifupi ni vivutio gani vya Tanzania anavitamani kuvitembelea?
I think, yeah. And we've heard so much about Tanzania, and we know you guys have a lot of things people can visit, and we love that about Tanzania. We've had a lot of things, and personally, it's my first time, and I'm looking forward to see more. And then I can tell you what I love about Tanzania, because now I just arrived. This is my first time. I've been somewhere else, but not here in Dar es Salaam. So I want to see first, experience this, and I've already started enjoying the arrival was amazing. So the people are amazing. So I can't wait to see more. I would say maybe a few days that I will spend here, you ask me that question when I'm back, I will answer it properly. Asante.
Yeah.
Na mwisho mwisho kabisa,
Mwisho kwa waandaji wangetuambia tiketi zinapatikana wapi, utaratibu, maeneo na vituo ambavyo tunaweza kupata tiketi.
Rema.
Na hapo hapo kuongezea, tamasha linaanza muda gani?
Okay.
Okay, kwa tamasha kuanza muda kwa Mlimani City itaanza saa 10 kamili ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi saa 10 kamili on time. Lakini pia kwa Leaders Club pia siku yake ya Jumapili, siku ya tarehe 3 itaanza pia saa 10 kamili. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wawahi kabisa, na tiketi zinapatikana Nilipe app. Unaweza ukachukua simu yako ukadownload application ya Nilipe, lakini pia ukakutana na kitu kinaitwa event. Pale kwenye sehemu ya event utakutana na event ya wakati wa Mungu kwa Mlimani City, lakini pia kwa Leaders Club. Kwa hiyo utachagua tiketi ambayo wewe unaitaka. Lakini pia tuko na vituo mbalimbali ambavyo mwingine anashindwa kutumia simu kwa kukata tiketi yake, lakini viko vituo ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya watu kupata tiketi kila mmoja. Mtanzania yote ambaye ananisikiliza na nje ya Tanzania pia, kama ukija hapa Dar es Salaam, basi kuna vituo vifuatavyo unaweza kupata tiketi yako. Inapatikana pale Sinza McJuice, tiketi zinapatikana, lakini pia DM Cafe pale Palm Village, lakini pia Rona Product Dar Free Market, lakini pia tiketi zinapatikana ni Waeli Fashion Makumbusho, lakini pia tiketi zinapatikana Jamirex Hotel pale Mwenge. Tiketi pia zinapatikana Gavino Saloon Tabata kwa Bibi, Otap, Regent Business Park ambayo iko Mikocheni, na pia tiketi zinapatikana Grano Coffee pale Mlimani City. Kwa hiyo vituo vyote ukifika pale ukaulizia tiketi ya wakati wa Mungu utaipata kabisa tiketi yako. Na wasii sana wa Tanzania tuwahi kukata tiketi zetu mapema sana kwa sababu zinakaribia kuyoyoma. Yeah.
kwa kuongezea tu kwenye tiketi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niwashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote tangu tumeanza maandalizi mpaka sasa. Tunasema ni kwa asilimia kubwa tunakaribia kufika kwenye ile siku ya ibada ambayo tumeiandaa, lakini zaidi tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufikishia salama mgeni wetu kaka yetu Israel Mbonyi. Tunayo furaha kwa kweli, tumefurahi sana. Karibu sana Tanzania, karibu sana kwenye wakati wa Mungu, karibu sana kwa ajili ya kuhudumu na kuwahudumia Watanzania. Kiukweli tumeanza maandalizi muda mrefu na tunaelekea kuelekea kwenye ile ibada ambayo itakuwa ina theme ya Double Impact, Na kama wengi mnavyofahamu, Double Impact tunakwenda kuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza itafanyika pale Mlimani City siku ya tarehe 2, siku ya Jumamosi, na ibada yetu ya pili itafanyika pale Leaders siku ya tarehe 3 na ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa awamu nyingine tena muweze kukimbilia tiketi zenu, kwa sababu kiukweli tunaelekea kufika mwisho wa kuuza tiketi na kufika mwanzo wa kuwa na ibada njema. Nadhani nisimalize sana kuongea vitu vingi, nimkaribishe pia Rehema kwa ajili ya kusema kitu chochote kabla tumemkaribisha Israel kutusalimia na kupokea maswali machache kama yatakuwepo. Mungu awa.